Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimewaleteni jinsi ya kupika supu ya ndizi ama kwa jina lingine matoke. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji nyama. Nimetumia nyama ya kondoo ama unaweza kutumia nyama yoyote upendayo. Ndizi nitatumia 6, kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja kijiko kimoja chakula, pilipili boga za rangi tofauti, ndimu nitatumia 1 ama unaweza kutumia limau, kidonge cha magi ama unaweza kutumia jumbo, chumvi kiasi chako, pilipili manga kijiko nusu kidogo, kitunguu cha maji kimoja na karoti moja iliyokatwa slice ndogo ndogo. Katika sufuria yako ya kiasi utaweka nyama yako, hakikisha umeosha nyama yako vizuri. Na kisha utanyunyiza chumvi kiasi chako, pilipili manga kiasi, kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja, na utachanganya kila kitu vizuri. Na mwisho kabisa utakamulia maji ya ndimu ama unaweza kutumia maji ya limau, na utafunika nyama yako uache ipikike kwa moto mdogo mdogo mpaka iive. Nyama yako ikishaiva na kuwa laini kama hivi, basi nyama yako iko tayari na utatoa katika moto uweke kando. Alafu utaweka sufuria nyingine kubwa ya kiasi na kisha utaweka ndizi na utazikata mara mbili kama hivyo. Kisha utaweka karoti, vitunguu maji, pilipili boga. Na utaweka kidonge cha supu nusu, nimetumia magi ama unaweza kutumia jumbo. Na utaweka kitunguu saumu na tangawizi kilichobakia, pilipili manga kiasi chako pamoja na chumvi, na utachanganya kila kitu vizuri. Na mwisho kabisa utaweka nyama tuliyochemsha hapo mwanzoni pamoja na maji kiasi, na utakoroga vizuri, na kisha funika uache ipikike mpaka ndizi zilainike. Ukishaona ndizi zako zimeiva kama hivi, mwisho kabisa utakamulia ndimu iliyobakia na utafunika uache ndizi zako zipikike takribani dakika 2 mpaka 3. Na baada ya dakika 2 ama 3, supu yangu ya ndizi ya nyama iko tayari kama unavyoona katika video, na utatoa katika moto uandae katika bakuli. Na supu yetu ya ndizi ya nyama iko tayari kama unavyoona katika video, imeiva vizuri na ni tamu, ni tamu sana ajabu. Unaweza tolea kwa mkate ama ukala hivyo hivyo pamoja na pilipili, na enjoy supu yako ya ndizi ya nyama. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmeipenda. Ikiwa mtataka kuona recipe zingine za supu, nitaweka links hapo kwa description box ili upate kuangalia recipe zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram Rukias Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.